Na Mungu iko nasema pamoja nasi kwa juma ambazo zimepita, nadhani juma tano zimepita, tuko naweza kuongea juu ya imani. Mungu anataka kitu kwa maisha yetu, maisha yako, namna gani unatembea naye, namna gani unamsikiliza, namna gani unataka aweze kufanya maisha yako wakati unaweza kumwamini. Asubuhi ya leo tutaweza kuongeza kidogo tu kwa yale ambayo imeweza kusemeka, na tutaweza kusema somo yetu yawezekana hadi linalowezekana kwa imani. Luka sura 1 mstari wa 37. Maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, car rien n'est impossible à Dieu. Amen. Katika misemi ya Mungu, katika terme za Mungu, katika maneno yanatoka katika kinywa ya Mungu, neno kushindikana haipatikani ndani. Vocable impossible. Impossible haiko parmi materme za Mungu. Ni materme zetu sie wanadamu kwa sababu tuko limité, lakini haiko terme za Mungu. Na wakati anasema que rien n'est impossible, hakuna linaloshindikana kwake, kitu ya kwanza ambayo anatafuta sema hakuna mipaka kwa nguvu zake. Hakuna mipaka kwa nguvu za Mungu. Kitu ya pili nasema fasi kwenye sie wanadamu tumekuwa limité, kwenye nguvu zetu zimeishia, kwa tunasema c'est impossible, yeye hakuna mipaka kwayo. Wakati Mungu anatenda yulu ya sheria za kibinadamu. Kuko malois zetu, malois naturelles za kawaida za kisiasa zenye Mungu anatenda au-delà yazo. Donc Dieu agit au-delà des lois humaines, naturelles et scientifiques. Alors ile zinaonyesha gisi hakuna kitu kinaweza kuwa kinaweza shindikana kwa Mungu. Na maneno haya inatokana na hali tatu za Mungu, maattributs tatu za Mungu zenye zinaonesha gisi hakika hakuna kianye anapashwa shida. Ya kwanza, Mungu iko pahali pote. Ile ni kitu ya kwanza inaonesha gisi hakuna kile anaweza shindwa parce que iko pahali pote. Mungu iko omniprésent. Dieu est présent en tout lieu, à tout moment. Cela veut dire qu'il peut intervenir dans n'importe quelle situation en même temps. Mungu iko mahali pote kwa dakika moja na anaweza kuintervenir kila hatua kwa kila mtu kwa dakika moja yenye mtu hawezi weza. Mtu akose mtu anaweza tâche mbili. Kwa mfano wa mama, unaweza weza uko na vérifier mboga na uko na songa akose, unaweza weza, lakini wakakuongezea tâche ya tatu utashindwa. Utashindwa kwa sababu wewe hauwezi kuwa fasi yote kwa dakika moja. Na wakati hata moja, wakati mtu ashakupatia kazi za mingi, ona huya enda leta msongeo, enda leta kopo, enda lula manguo. Mtu anasema niko na mikono ngapi? Kwa sababu sie tuko limité, hatuko fasi yote kwa dakika moja, lakini Mungu yeye iko pahali pote, iko pahali pote. Rien n'échappe à son action. Hakuna kitu kinaweza échapper ku tendo. Najua msome Zaburi anasema niende wapi mbali nawe, wapi nitakimbia mbali ya uso wako? Na mwimbaji anasema Mungu ni pahali pote, yeye ni pahali pote. Ile hali yake ya kwanza inaacha hakuna kitu kenye kinaweza shindikana kwake. Yeye anajua yote. Hali yake ya pili, anajua yote, omniscient. Mungu anajua yenye ilipita, anajua yenye iko sasa, anajua itakayokuwa. Ni kusema hakuna kitu kenye kinaweza fikia Mungu, Mungu anashtuka asema hii sikuwa na solution kwa hii, hii sikuwa naijua, hii gumu yangu inakuwa ya nguvu. Hakuna, Mungu haizi fika mwile hali. Ni kusema il sait déjà le chemin pour Transformer l'impossible en possible avant que même nous le demandions. Yeye ashatayarisha njia mara moja. Rien ne surprend Dieu. Hakuna kikinastulaka Mungu. Wakati situation imekuwa sasa, nimestuka, imekuwa hapana. Hakuna kitu kinaweza kustula Mungu. Yeye iko toujours na solution. Mungu ni muweza yote. Yeye ni muweza yote. Nikusema yeye hakuna kitu iko yulu ya nguvu zake. Iko na uwezo yenye haina mipaka, uwezo ya kuumba, uwezo ya kubadilisha, uwezo ya kufufua, uwezo wa kupona, uwezo wa kuokoa. Mungu iko na uwezo ile yote. Rien n'est au-dessus de sa puissance. Hakuna kitu kenye kiko juu ya nguvu za Mungu. Alors wakati tunajua hii hali tatu ya Mungu, mara moja inatuonyesha gisi rien n'est impossible à Dieu. Hakuna kitu kinaweza shindikana kwa Mungu. Na mambo haya Mungu hahitaji imani juu aweze kufanya hii mambo yote, kwa sababu njoo yeye, yeye mzima, njoo yeye. Yeye hahitaji imani juu aweze kufanya hii mambo yote. Lakini kwetu sisi wanadamu kunahitajika imani. Imani inahitajika ili tuweze kufikia mwi dimension yenye Mungu iko ndani yake. Na njoo kitabu ya Marko sura 9 mstari wa 23 inasema tout est possible à celui qui croit. Yote inawezekana kwa yule anayefanya nini? Anayeamini. Ni kusema ili tutoke mu impossibilité na tufike mu possibilité, kuko kilalo yenye inakuwa pale, tout est possible à celui qui croit. Na ndio maana somo yetu tunasema de l'impossible au possible par la foi. Tunataka imani yetu itufikishe kuona nguvu za Mungu. Tunataka imani yetu iangalie vitu ambavyo vimekuwa blocage, imani yetu itamke, iangalie jinsi itawezekana. Tunataka tu vivre Mungu mzima. Tunataka tu vivre utajiri wote wa Mungu. Tunataka tu vivre, tuishi plénitude de Dieu. Plénitude de Dieu tuweze kuishi wakati tunatembea na Mungu kwa imani. Tufahamu gisi Mungu haiko tu mtakatifu, Mungu haiko tu mwenye haki. Mungu tusimulimite tu kule mahali, lakini tujue gisi Mungu iko na utajiri yote. Mungu anakupatia uzima, anakupatia afya. Mungu ni mwenye baraka zote. Mungu katika mikono yake mko uponyaji. Mungu katika mikono yake mko mafanikio. Mungu katika mikono yake mko kuinuliwa. Mungu katika kuokolewa. Ile mambo yote iko katika mikono ya Mungu. Lakini wakati tunaweza jilimite kwa Mungu, basi Mungu naye anasema iwe sawasawa kwa maisha yako kufuatana na imani yako. Iwe sawasawa kufuatana na imani yako. Na ndio utaona mtu ni kweli ameamini gisi Mungu ni mtakatifu, ni kweli hautafanya makosa, lakini gisi uko unasema juu ya maisha yako, nasema mie mwili yangu hii magonjwa yetu ni magonjwa tu ya jamaa, magonjwa hii ilikuwa kule mzazi yetu, mzazi na ule mzazi. Donc ushaamini gisi Yesu ni mtakatifu, Mungu ni mtakatifu, c'est bien. Mais lakini uko na maneno mengine yenye hautia muimani. Ndio utaona mtu ni mtakatifu lakini magonjwa yake inamsumbua. Na ni mtakatifu tu vile, kwa sababu angalia gisi Mkristo atatetemeka, aseme ndakufa, ndakufa, ndakufa. Alors que uzima ya Mungu ashitangaza huko nako. Alors ni kusema kama hukamate ile parti ya uzima, unajibakilisha tu ile maneno ya kuogopesha, ndio utaona mara moja ina impact na maisha yako kila siku. Alors 6 mpaka 21. Tuweze kuangalia koma Mungu anatumika de façon que vitu tunajikuta ni mamire, ni mablocage iweze kuwa zipate solution, tutoke mwa
Akiwa amekwisha kupata karibu na miaka 100, na hali ya kufa kwa tumbo lake Sara, wala hakuona shaka kwa ahadi ya Mungu kwa kutokuamini, lakini alipata nguvu kwa imani, alimupa Mungu utukufu, akijua kabisa ya kuwa Mungu Anayeweza kufanya yale Mungu anaweza kufanya yale aliyoahidi. Amen.
Amen. Mu français, mu verset 16 inasema c'est pourquoi les héritiers le sont par la foi. Tunakuwa wariti kupitia imani. Musa anakuja na sheria, Yesu anakuja na neema. Sheria ilionesha watu makosa, ilionesha watu hii ni kia mbaya, usifanye, usifanye hiki, lakini sheria haikupatia watu njia ya kutoka mwile makosa. Na mwile hali watu mingi waliangamia chini ya sheria. Chini ya sheria watu wengi waliangamia. Ile ilikuwa kwa watoto wa Israeli. Sasa kusie mataifa sasa ilikuwa tena grave sana kushindia hata watoto wa Israeli. Parce que au moins walikuwa na sheria na yuko na ahadi ya Mungu. Lakini kusie mataifa Biblia inasema tulikuwa bila Mungu. Tulikuwa wageni kwa ahadi, kwa agano za ahadi. Tulikuwa wageni, tulikuwa hatuna Mungu, hatukuwa na droit de cité en Israël. Hatukuwa compté kwa sababu tulikuwa mbali. Na njoo Waroma fasi wanasema tulikuwa mti ya pori, mbali sana. Lakini Mungu alikuwa ashasema ke mataifa yote kupitia Abrahamu, mataifa yote itabarikiwa ndani ya Abrahamu. Mataifa yote, ikuwa Waisraeli, ikuwa sie, tutabarikiwa ndani ya Abrahamu. Sheria imeshindwa kukamata sie wawili kutia basi moja tupate kubaraka za Mungu. Ano Mungu akikamata njia yenye itafanya na Waisraeli na sisi mataifa tuweze kukua kuriti kubaraka za Mungu. Na njoo akituma Yesu Kristo. Na ndio Biblia inasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kuko neema ya Mungu yenye ilionekana, kuko mapendo ya Mungu yenye ilionekana kwetu, yenye kupitia imani inatufanya tunakuwa wariti kwa baraka zote za nani? Za Mungu. Na ndio kitabu ya Waroma sura 8 mstari wa 3 nasema ilikuwa chose impossible à la loi. Donc ilikuwa kitu kigumu. Parce que tukapenda tuone impossibilité comme na kwa possibilité. Vitu yenye vilikuwa vigumu kupitia sheria, kwa sababu sheria ilikutana na mwili, mwili ilifanya sheria na kuwa dhaifu. Lakini iliomba Mungu atume Yesu Kristo avale mwili kama mwili yetu na aweze kukondane kazi zote za mwili ndani ya kifo chake, na ndio tumeokolewa kwa neema. Na pale tunakuwa mara moja wariti kwa baraka zote za Mungu kupitia ile kazi ya Yesu Kristo, kupitia kuamini kazi ya Yesu Kristo. Kwa sasa uko muriti kwa baraka zote za Mungu. Kwa sasa uko na pare yako, uko na pare yako, uko mtoto wa kifalme. Kwa sasa umekaribia, hauko tena mgeni ku baraka za Mungu kupitia Yesu Kristo mwenye alichukua makosa yako na akakufanya uwe muriti pamoja na wariti wengine ndani yake Kristo. Ukifahamu ile identite yako mpya, kumbe utajua jinsi niko muriti wa mtu mkubwa. Namna gani tena uko héritier wa tajiri, kisha tena unaangalia kile vitu vinashindikana kwa maisha yako. Mungu mwenye ni mkubwa, Mungu mwenye ni mtajiri, tunasema tunariti baraka zote zake, tunakuwa wariti kwa baraka zote za Mungu. Ile inatupatia kitu ya kwanza, imani inatufanya tuwe wariti kwa baraka za Mungu. Kitu ya pili anasema kwa yeye aliyeamini ya kwamba anapana uzima kwa wafu. Dieu donne la vie aux morts. Kwa vitu vimekufa, yeye analeta uzima. Katika maisha ya Abrahamu, katika maisha ya couple ya Abrahamu, mulikuwa mambo yenye ilikuwa magumu, Yenye par rapport na akili ya mtu, par rapport na science, vitu vyote vilikuwa vishakufa. Tuone vitu tatu. Abrahamu na Sara kwanza ni wazee. Na wakati ni wazee, wakati mtu kwenda kunazeeka, kunakuwa vitu vyenye viko nakufa mwili yake. Maselile ziko nakufa mwili yake. Na kuonesha ile, unaona hivi inaanza tokea, unaanza ona ngozi yenye ilikuwa inanyoroka inaanza kunjama. Maana ni kusema huko vitu vyenye viko nakufa, viko nakufa juu ya uzee. Ni wazee. Ya pili, inconnue ya pili inakuwa Sara ni tasa. Inakuwa kitu ya pili, Sara ni tasa, alizaliwa ni tasa. Peut-être mu âge ya 20 à 40 anaweza espérer twende kwa mganga, akose mganga watatupatia madawa tutazaa. Lakini shida ya kabambi juu ya uzee kunakuwa troisième inconnue ni ménopause. Parce que plus unakomala, plus unafikia ménopause kwa mama. Donc équation, donc il faut watu ni wazee, niko stérile, nishafika ménopause, mais il faut nipate mtoto, résoudre équation. Inakuwa équation yenye iko nguvu. Na mathématique bakikupatia équation moja wanakupatia trois inconnues, mais walifanyia math, hawezi pata solution. Itakuwa infini ya maréponse. Jo haina jibu. Et ça utakwambia calculer x plus y plus z égale à 5. Valeur ya x égale à combien? Égale à 5 moins y moins z. Déjà y na z déjà iko cool, ni inconnu ingine. Donc kusie ni maimpossibilité. Lakini Mungu mwenye hanako maimpossibilité, même équation moya à trois inconnus ikileta mtoto Isaka. Mtoto Isaka kazaliwa. Kusema Mungu anapana uzima kwa vitu vyenye tunaona kile vimekufa. Mungu anapana uzima. Mungu anapana uzima. Na kwa ile tufahamu kama kitu gani kenye umeona kimekufa ndani yako. Kitu gani kimekufa? Ndio muongozi alikuwa sema tangaza, tangaza uzima. Ujue gisi uzima iko ndani yako. Na ndio asubuhi leo tunatangaza uzima katika mwili yako, tunatangaza uzima katika jamaa yako, uzima katika utumishi, uzima wa Mungu katika kazi yako, uzima wa Mungu. Kwa sababu Mungu analeta uzima. Mungu analeta uzima kwa vitu ambavyo vimekufa. Hata kitu, hata shanjaoza, Lazaro shanjaonuka, lakini uzima akipata. Na sisi tunatumaini siku moja gisi atatufufua. Kwenda kufaka sana kufa akose Yesu atakuya après santa desa, mifupa yangu itakuwa ishapotea, kwenye nilikufia ishakuwa mboleo, lakini Mungu ataleta uzima. Hata hakuna trace yangu, analeta uzima, tunafufuliwa pamoja naye. Alors Mungu analeta uzima, analeta uzima kwa vitu yenye vinakufa, analeta uzima. Na tusiende mbali, tuko nasema ke tusijiborne sana kuma mifano za Biblia. Tunawaza kama Mungu kusie haiko nafanya ile jambo kwa maisha yetu. Mama mzazi yangu, mama Foibe iko pale 2000 anakuwa akipata AVC. AVC kiacha anakuwa paralysé côté gauche, mkono na mguu ikikuwa paralysé. Mungu akimrudishia uzima, akipata akianza tembea, mimi nashakuwa paralysé. Mwile periode akizala watoto wawili kwa Prodige na Benjamin, leo washakuwa watoto wakubwa wakubwa. Lakini tena après pale akireshite kwa wanamjua, wanajua gisi walikuwa wanamkuta mshambre, kwenda muona ni kwenda mshambre tu, hakuna kutoka, anabakia kule. Alors kulipifika periode yenye sana kunya mai, mai ndio na aggrave magonjwa muyeye. L'eau c'est la vie, si ndio? Hein? L'eau c'est la vie. Mais sasa unakunya mai inafanya nini? Inaleta mauti. L'eau yenye ni maisha. Alors alifanya mwaka mmoja kunye mai.
Jafete huyo mganga, mtu anafanya siku ngapi na kunye mai juu akufa? Kama mtu akunye mai, kama mtu akunye mai, anaweza siku ngapi? Au kunye mai, unaweza siku ngapi kisha nako naishi? Njoo ngapi? Hawezi fanya 10 semaines. Yeye alifanya mwaka moya. Mwaka moya hakunyake mai hata tone. Donc haiko vitu vyenye wasema haiko kutunga njoo ule pale. Haiko vitu vyetu tuko natunga njoo ule iko pale. Mimi niko mtoto wake. Nilimuona ile mwaka moja gisi anaifanya bila alo, angalia gisi yake alikuwa shakuwa mifupa yeye. Mifupa tu. Mimi lakini mwile hali yake ya mifupa na iko natumaini tu kwa Mungu. Paske Mungu analeta uzima na njoo ile iko pale. Mungu apewe sifa. Kwa sababu Mungu analeta uzima kwa vitu vyenye vinakufa. Mungu analeta uzima. Angalia gisi tulianza mwaka, gisi kazi zetu zilikuwa zimekufa. Kazi yako ilikuwa imekufa juu ya vita, franga yako zilikuwa mbanki, hauna franga tena. Hauna kitu, vitu vyote vimekufa, tumaini akose naye hakuna tena. Tutaishi hayo. Sasa uliishi hayo mpaka leo. Ni kuonesha jinsi Mungu analeta uzima, analeta uzima vitu vyenye vinakufa. Nakumbuka wakati vita inaanza, ile siku mperiode ya vita, wakati napima tulia, bibi yangu anafanya réunion de crise pamoja na watu wenye wanapiga mnyumba. Nasema bon, mkuu hapa wafie, mkuu hapa. Unajua hali yenye tushaingia hapo maraba, nyinyi wote mmejionea. Donc hapa tutakuwa nakula kisi tunakula. Tunapunguza, tunapunguza, na siku zingine ni kufunga mkaba, siku zingine make mtampori. Hakuna tena ya kukula kula hapa kisi tunakula kula. Chakula muichunge bien bien. Hakuna kitu. Ni kweli ile siku hakuna kitu. Parce que ile hali iliingiaka na kila mtu ajatanga. Hautasema sio uliweka stock mu nyumba, hautasema sio kuna franga, wengine hata wanaweka franga zao Birere mara moja. Kufika Birere kwenda zitola mwile periode hakuna. Alors, sasa nilisikia ile maneno, nilikuwa niko pembeni tu mu shamba, niko sikia kisi kuna panga mitindo, nisema kabisa mitindo niko napangiwa wengine mitindo iko napangiwa kabisa. Alors mimi nikisema hii maneno ifo kuitia ku au clair. Nikienda hapo nikisema ni kweli hali ni mbaya. Na kweli tumeona gisi vita ishakuwa, hakuna espoir tena. Nikisema kitu moja, hatuishi sie tuko watu wa Mungu. Hatuishi selon mapenzi ya hii vitu gisi kuna biko napita. Parce que wakati Yesu anafundisha wa mitume kuomba, anasema mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama vile mbinguni. Ndio kisi mapenzi ya Mungu ifanyike. Donc mapenzi ya Mungu haifanyikake selon to. Mapenzi ya Mungu haifanyikake selon vita. Mapenzi ya Mungu haifanyikake selon kazi yako inacheza. Mapenzi ifanyike sawa vile mbinguni. Ningesema hatutakosa chakula huko. Ha, licho ni walinionaka huko. Nasema tunakuzoea sema sema hapo. Watu wanasema semaka. Sasa juu Mungu anafufua vitu, anasema tena Mungu je akimpatia, akimuonesha, akimpatia preuve. Kesho yake anakutana franga mtelefoni yake puf. Hakuna mwenye tulikala tukiita tutumie franga, hakuna mwenye tuliongelezea magumu yetu gisi masiko tutakuwa nakula, hakuna. Me anakutana franga mtelefoni yake tena chako, chéri, chéri, hii numero hii jour, hii numero hii jour. Nyana chako. Sasa nifika magharibi ndio wanamuita muyombake, anamuita, "Halo? Ile franga itawasaidia kuchakula." Ah, depuis ile siku imani yake tena ishapanda. Nashakuwa na imani hata mimi kunishindia mimi. Kwa sababu ashaona vile Mungu alifanya kwa maisha yake. Mungu analeta uzima. Mungu analeta uzima kwa vitu vyenye vimekufa. Nini imekufa maisha yako, mwili yako? Wanganga wamesema uko na magonjwa ifo kukata mgulu. Wanganga wamesema uko na cirrhose de foie, parce que cirrhose haiko na dawa, ushaonesha oza foie ishaoza.
Nini ndio inaweza shindikana kwake? Lakini imani ndio inatuma tunakamata vitu vimekufa vinafufuka, vinakuwa kwa uzima. Bwana apewe sifa. Ya pili, alisema mu version ya Le Semeur, il qui donne la vie au monde, tumesema, et appelle à l'existence ce qui n'existait pas. Kuko vitu vyenye haviexiste mais bina anaviita mpaka vinafanya nini? Vinakuwa. Abrahamu aliishi vraie définition ya imani, na Biblia hata hayaandikiwa na watu abakwa Mungu hayanja inspire watu wake, yaliishi vraie définition ya imani. Parce que imani kisi inasemeka ni kuwa na uhakika ya mambo yasiyoonekana, kusadiki sana mambo yenye matarajio. Mon version Le Semeur nasema la foi est une façon de posséder ce qu'on espère, c'est un moyen d'être sûr des réalités qu'on ne voit pas. Parole vivante inasema croire en Dieu, c'est une façon de posséder déjà les biens qu'on espère. C'est posséder déjà les biens qu'on espère. C'est être persuadé que les choses qu'on ne voit pas existent vraiment. Être persuadé que les choses qu'on ne voit pas existent vraiment. Dieu appelle les choses qui n'existent pas comme s'ils étaient. Mungu anaita vitu vyenye havionekani kama vinafanya nini? Vinaonekana. Katika maisha ya imani tuweze kufahamu gisi réalité yetu tunaishi haiko toujours vérité mu monde ya imani. Donc la réalité n'est pas toujours la vérité. Tusikie pale mzuri. Maisha yenye unaishi ya sasa yenye uko ndani sasa haiko njo ukweli ya maisha yako. Haiko njo ukweli. Donc ukweli ya maisha yako ni nyingine, réalité yako yenye uko nao sasa nayo ni nyingine. Ile njo maisha ya imani. Tuangalie Abrahamu. Abrahamu, Mungu anamwambia ninabadilisha jina yako, hautakuwa tena Abraham, na unakuwa Abraham. Na Abraham ni kusema baba wa taifa kubwa. Anaitwa baba wa taifa kubwa, na Isaka shazaliwa? Hakuna Isaka. Isaka haiko hayakuwa na kizazi, lakini Mungu anaita, anamwambia wewe utakuwa baba wa nani? Wa taifa kubwa. Imagine Abrahamu quartier, kama watu wangekuwa na shimoke naye namna gani? Ase njoo ule, unaona ule njoo baba wa taifa kubwa, njoo ule. Kisha sasa una pembeni, iko na watoto ngapi? Iko na watoto ngapi? Hana, iko na zero. Na bibi yake anataka kichezo. Hakuna, ashazeeka, hakuna kitu. Me baba wa nini? Wa taifa kubwa. Ni kusema Abrahamu alikuwa anatembea anasema niko baba wa taifa kubwa, niko baba wa taifa kubwa, niko baba wa taifa kubwa, niko baba wa taifa kubwa. Paske Mungu anaita vitu vyenye havikukua vinafanya nini? Vinakuwa. Yairo anakuya kwa Yesu, anafika kwa Yesu, msikake iko mgonjwa, iko tabani. Alors, mwanamke mwenye kutoka damu anaacha, anabloke Yesu. Yesu banabakia munjia, anaanza uliza mwanamke ushuhuda, vilikuwa. Muile hali ya kuuliza uliza mwanamke, wajumbe wanakuja wanasema mtoto amefanya nini? Amekufa. Acha kusumbua mwalimu, acha kusumbua mwalimu. Lakini angalia macho ya Yesu sana fika kwenye mtoto hiki. Eske Yesu alisema mtoto anakufa? Hapana. Yesu alisema huyu anafanya nini? Analala. Koma kutoka mkukufa mpaka mtu unamuona ke analala. Ni kusema imani inatosha maréalités zenye tuko naona mu vérité. Et c'est pour cela ça Yesu Alimpatia uzima, alisema mtoto amka. Hakusema mtoto ufufuke, alisema mtoto amka. Paske Yesu alikuwa anamuona iko nafanya nini? Analala. Analala njoo. Halo, na ndio maana kule mbele Yesu alimwambia usifuatane na maneno ya hawa. Usifuatane na maneno ya hawa. Wewe tufe nini? Amini tu. Amini tu. Amini. Halo, réalité zetu zisitufunge macho kuona vérité ya maisha yetu. Vyenye unaishi sasa visikufunge macho kuona vyenye Mungu iko napanga kwa maisha yako. Angalia Israeli yote iko naona Goliath kama un géant. Huyu ni géant, huyu ni géant, huyu ni géant. Mpaka sana kuya wote wanakimbia, wote wanakimbia. Lakini Daudi yeye aliona nyama yenye itakuliwa na ndege. Koma kutoka kujea unamuona kama ndege kanyama ikatakuliwa na mandege na manyama za pori. Sababu yeye aliona vérité ya Mungu. Alisema huyu selo gisi naamini Mungu huyu atakufa, huyu haiko géant mbele ya Mungu. Na nikusema réalité za maisha zisikuwa natufunga macho mpaka tusione kweli yenye Mungu iko anatayarisha kwa maisha yetu. Na ndio maana Biblia inasema dhaifu aseme nina nguvu, maskini aseme niko tajiri, tasa aseme nina watoto. Nina watoto. Wewe magonjwa yako unasema nini? Bafie wenye wapata ndoa mnasema wamama ndio wanasema bafie wa ndoa. Wapangai mnasema nini? Wahala. Kuona vérité kwa maisha yako. Na njoo inaacha Mungu analeta vitu vyenye havikukua vinaonekana, vinaweza kuonekana. Mimi niko mpangai, nililunga niko mpangai 2020 nilifanya mariage mpaka 2023 na niko mpangai. Niko mpangai. Lakini sasa tunalunga ye tulisema kwa Mungu, tunasema Mungu tumelunga ndio tuko wapangai, mais mu 3 ans tunataka tupate parcelle yetu. Ilikuwa maneno yenye tunasema usi saa yenye tumelunga. Ile ilikuwa maneno wakati pastor anatutembelea tunamuelezea ile tu ile maneno, sema mu 3 ans tunapenda tuweze kupata parcelle. Parce que neno ya imani Mungu anitafutiaka njia mpaka iweze kufika, mpaka iweze kutendeka. Mu 3 ans ilikuwa mu juillet 2023 tukipata parcelle. Tukipata parcelle, niliweza kuelezea njia tulipata parcelle année passée kwenye jinsi Mungu alitupitishaka révélation ya Mungu mpaka tupate pesa. Donc ilikuwa matendo, neno ya imani. Kuko vitu vingi tulidéclarer na Mungu akituonesha njia ya kupita ndani yake mpaka tuweze kufikia kupata parcelle. Hivi ujue jinsi hakuna kenye kinashindikana kwa Mungu. Mungu yote anaiweza. Sasa maneno gani njo inatoka ndani ya vinywa vyetu? Nini njo madéclaration zetu kwa watoto? Hamtajiwezea kitu nyie, hamtanifanyia maisha nyie. Njo yuko naita, njo yuko nasema kujamaa yako. Tangaza uzima kwa watoto yako. Tangaza uzima kwa kazi yako. Tangaza uzima, tangaza uzima. Nini njo unasema? Ofie umaliza 25 mara moja unasema oh mimi wanionake, oh trusharata, oh akose surangu njo iko. Nini njo unasema ku maisha par rapport ya kesho yako? Nini njo unasema? Nafurahia sana pasteur kwa vitu vyenye alishatuelezea hapa. Alisema kisi tunajua ma réalité zenye watumishi wetu wanaishi ndani yao. Hatuko hapa juu ya kuviétaler. Mais tunajua ma réalité de vie ya watumishi yetu. Lakini kitu yenye pasteur anasema ke mie mwe utumishi yangu sitaki bibi yangu aseme ke alikia tusikia hapa. Watoto wangu waseme ke baba haiko responsable. Tufike munyumba hamuna chakula. Kuko vitu vyenye yeye alikuwa shasema juu ya maisha yake.
Anaona réalité ya vie ya wachungaji, mais anasema vérité kuyeye, anasema vérité kuyeye. Anasema Mungu hamtakosa chakula, Mungu bibi yangu atajikuta ke iko mama parmi wengine, watoto wangu watasoma mzuri, watakula mzuri. Je vous assure, na njoo yenye viko natendeka mu maisha yake. Njoo viko natendeka mu maisha yake. Hakuna siku yenye tushafika hapa, mimi ndio natoka hapa mwisho kwa kosi na niko naandika humu mu bureau. Ninaandika calmement parce que najua ke siwezi kosa kula. Siwezi, siwezi, siwezi. Peut-être akose ni siku ya jeûne. Na ile siku ya jeûne tukiona mtu asha tabanika sana, sejo ya njala, anazimia. Mule mwezi kosa chakula, mara moja anamtengenezea chakula, anakula, anapata tena nguvu. Chakula haizi kosa Mungu. Watoto wanasoma kwa masomo za privé. Haiko ma gratuité za privé. Na hapa nyuma nyuma ndio nilijua gisi mtoto wake anasomea kuitisha. Nikasema, mtoto wa pastor anasomea kuitisha. Itisha haiko masomo ya hivi hivi. Ni wanajua Goma, wanajua Itije. Haiko masomo ya kila mtu. Haiko masomo ya kila mtu. Mais Mungu anafikisha ile maneno inakuwa anaishi, inakuwa kweli. Anakuwa kweli. Bibi yake iko pale, haiko bibi wa makashwashwa. Ni bibi parmi wengine. Donc sasa unashaurisha wa mama na unamshimamisha bibi kwa hapa, huyu ni mwanamke. Parce que ni vitu vyenye aliweza kudéclarer, na ndio inakuwa maisha, inakuwa maisha. Inakuwa maisha yake. Alors tu sijilimite kwenye tuko naona, sijilimite kwenye tuko naona, lakini tuangalie vérité ya Mungu, parce que Mungu analeta uzima, analeta vitu vyenye havikuwa vinaweza kuwa. Katika utumishi wako, nini ambao unasema juu utumishi wako? Uko mzee wa kanisa, nini unasema kitu ambacho kinyakiko? Unasema hii zawadi haiko, hii zawadi hatuione, lakini Mungu nitumie mwi jambo, nitumie mwi jambo. Nini unawaza juu ya centre ville, évangélisation mu centre ville, vitu vyenye haviko sasa, lakini wewe unashanja ona déjà ce centre ville imeokolewa. Centre ville imeokolewa déjà, vitu unaanza tangaza, unaweza déclarer, unaweza déclarer, una déclarer, unasema Mungu, habari njema inataka fika mu centre ville. Habari njema inataka fika mu centre ville. Alors tujue jinsi Mungu analeta vitu vyenye havikukuwa vinaweza kuwa. Verset 18 inasema verse, nani version le Semeur, alors que tout lui interdisait d'espérer, il a espéré et il a cru. Tout lui interdisait d'espérer. Vitu vyote vilikuwa donc unafaa kope, donc hakuna tena tumaini. Mu version ya Louis Segond inasema espéra contre toute espérance. Maana wakati kulikuwa vitu vyenye hakuna tena tumaini, yeye aliweza kuamini. Wakati njia haiko, wakati hakuna mwangaza, yeye aliweza kutumaini. Souvent tunaona kama tuko na imani, kwa mfano Mungu nipatie $100, ushaiomba, unaonyesha kisi umeamini, kisi unaanzia kwa Mungu njoo utapata ile $100. Lakini kumbe kuko njia ya pili niko mkichwa, nasema najua kisi chaque dimanche pasteur anapata 40%, pasteur atafika kwake na mlomba kadisi, hazi ni ima. Unaenda bon pale jeune nabakia 90. Bon ndafika kwa papa Baoto. Papa Baoto anajua kisi anaendaka Kampala, anaendaka na Burundi. Haizi kosa, naweza kosa ka 20. Bon, ndaenda kwa papa Baoto anipatia ka 20. Bon, ndafika kwa mama Shamabale, mama Shamabale ni commerçant mkubwa Minova. Hata kosa ka 50. Ha? Ile ni matumaini yenye tuko najipatia si ka réunion. Hapa tufanye réunion kwanza. Disa hii nimeeneza, umeeneza 85 kwa na mimi niko na 75. Akose Mungu ashanifuata sasa, akose alikuwa anatupatia njia, akose huyu mshakazi ndio mwenye atatoka mu kizazi. Alors kia haiko ile ilikuwa njia ya Mungu.
Na kuonyesha kisa iko njia ya Mungu wakati ule kijakazi anachukua mimba anazala Ismael, tena Sara ndio anakuwa kwanza kumkimbiza. Anamkimbiza, anasema toka hapa. Toka na ile njia yenye alipitia ndio inaleta hata fujo mpaka leo. Kama tunafuataka ma information pa Palestine, Israel, leo Gaza biko na iraze mabombe kila siku, watu wanakufa. Kwa sababu huko mtu alitafuta jipatia njia na haiko njoo pale kwenye Mungu iko natafuta njia. Sasa imagine niko mzee, niko tasa, niko menopause. Na wakati najitafutia njia, Mungu anasema haiko pale njoo njia. Njoo sasa pale kwenye tumaini yote inafanya nini? Inakatika. Lakini sasa Biblia inasema alors que tout lui interdisait d'espérer, il a espéré et il a cru. Na Mungu aliweza kutimiza, aliweza kutia njia. Mungu aliweza kutia njia juu aweze kupata mtoto. Wakati tunajenga latrine yetu hapa nyuma, mi en tant que diacre nilikuwa najua, bon, en tant que diacre, en tant que membre wa kanisa hii, en tant que mwenye alikuwa anautiliser ile toilette ya zamani, nilikuwa najua wakati tutasema ke toilette itaanja jengewa, sie wote mara moja tutaenda kwa, parce que hii toilette ya zamani ilikuwa huko naingia mtoilette unataka anguka. Nadhani sie wote tulikuwa tunaona ile, sie wote tunaona. Unataka pita hivi, maana kuingia mtoilette kwanza sie wanaume ilikuwa ka acrobatie, unaenda hivi kisha unakata hivi, juu uende kwa toilette mzuri. Alors mie nilikuwa sema hata kwa sababu naona hivi yote gisi toilette iko mbaya. Sasa yeye tu tutafanya budget devis mara moja, si wote tutaishimama mara moja, tunaanza jenga, tunaona moyen mois toilette na yako. Tukishituma hata kutena kabashe pale nje kanaandikwako madetail zote. Lakini ile siku niko pale nje, mtu ametoka mtoilette, anaona kisi toilette iko mbaya, anafika kule bashe, anasema neno ya découragement. Unaona mtu anasema hatuwezi weza, unachana yao. Ningesema njoo huko unatangukia mwiwese. Kisha unasema haiko ya hataweza hapa. Inakuwa kitu yenye ina décourager, unasema basi hakuna kile kitawezekana tena. Alors mwile hali ya kudésespérer, lakini kwa watu wenye Mungu ashawatia imani kubwa, wakiendelea kutia nguvu, akisema hii vitawezekana, vitawezekana. Et je vous assure ile gisi kwa pale tu tunashirikiana kama watu 120, lakini ni moins de 25 personnes ndio waliweza kufanya hivi. Pour dire que Mungu alinifundisha kusema wakati matumaini yangu yote imefika kumwisho, niendelee tu kutumainia, niendelee tu kutumainia Mungu atatenda. Na njoo kwa sababu kila neno ya imani Mungu njoo anatafutiaka njia mpaka iweze kuwezekana. Njoo mu Proverbe chapitre 3 verset 5 jusqu'à 6, Mezali sura 3 mstari wa 5 mpaka wa 6 inasema ne t'appuie pas sur ton intelligence, mais de tout ton cœur, mets ta confiance dans le Seigneur, reconnais-le dans tout ce que tu fais et lui, il guidera tes pas. Kutia tumaini yako kwa Mungu. Tia tumaini yako kwa Mungu. Wakati vitu yote umeona kile vimekatala, wakati unaona kile haviwezi wezekana, utie tu tumaini yako kwa Mungu. Wakati tunasema maneno ya imani, Mungu anaitafutiaka tu njia. Mungu anatafutia njia neno ya imani, haiko malojiki zetu inatafutia njia. Haiko hazo. Usitumainie yako, usitie tumaini yako yote kwa wazazi, usitie tumaini yako yote kwa kazi, usitie tumaini yako yote kwa watu, usitie tumaini yako yote kwa watoto, kwa pesa, usitie tumaini. Wewe tazama Mungu tu, tazama Mungu. Yeye anatia njia, anatia njia. Na ile mmecomprendre nyinyi wa grand commerçant, haiko juu mafranga zenu ziko mu mabanki, ndio maana leo hapo natumika. Mngali tunatumika. Mungu anaenda yeye birere. Ai, Mungu amulizitosha wapi? Na franga zenu ziko mu mabanki. Namna gani? Paske Mungu anatiaka njia kwenye njia haiko. Verset 19 mpaka kumwisho ya pale ku Romains chapitre 4, Inasema mu version Parole Vivante, la foi d'Abraham est restée solide. Pourtant, il avait à peu près 100 ans. Et il le savait. Son corps était déjà comme mort et Sarah ne pouvait pas avoir d'enfant. Devant la promesse de Dieu, il n'a pas manqué de confiance. Au contraire, sa foi l'a rempli de force et il a rendu gloire à Dieu. 21. Il était sûr d'une chose, c'est que Dieu a promis, il est assez puissant pour le faire. Tushangilie Bwana, tushangilie Bwana. Imani yako isizofike, zaufike, zaufike, isizofike. Usiwe na mashaka mambo yenye Mungu anasema. Utiwe nguvu katika imani. Kuna wakati unasema hapa natalashi, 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 vitu vinakuwa nguvu na lashina. Jitie nguvu katika imani. Na ya tatu, ujue gisi vyote yenye Mungu anasema anafanya nini? Anavitimiza. Yote yenye Mungu anasema anaitimiza. Yote yenye anasema anatimiza. Yote anasema anatimiza. Na njoo ile inatuonyesha jinsi kupitia imani yetu tutatoka ma impossibilité na tunafika ma possibilité kupitia imani yenye tuko nayo, kupitia imani yetu. Ujue jinsi uko murithi pamoja na watakatifu. Uko héritier, uko murithi kwa baraka za Mungu. Mungu analeta uzima ku vitu ambavyo vimekufa. Mungu vitu ambavyo haviko, Mungu anavileta vinakuwa. Wakati tumaini imekosekana, wakati hakuna tena ya kutumainia, inaomba tu kutumainia, kwa sababu Mungu yote yenye anasema, yote yenye anasema anafanya nini? Anavitimiza. Na Mungu aweze kutubariki.